Swala linalofungamana na Rais Donald Trump, na ndio utakuwa mjadala wetu baadaye kuanzia mwendo wa saa 6 adhuhuri. Lakini kwanza tuangazie taarifa hii kabla ya kuja kuingia kwenye mjadala huu, ambapo maafisa wa polisi mjini Kakamega wameanzisha uchunguzi kufuatia kupatikana kwa mwili wa mwanamume mmoja uliokuwa umetupwa kwenye msitu mmoja katika mtaa wa Shikhambi viungani mwa jiji la Kakamega. Kulingana na wakazi, uvundo uliokuwa umesambaa kwenye eneo lao uliwalazimisha kufanya uchunguzi walikopata mwili huo, huku wakitaka uchunguzi kufanyika ili kutambua chanzo cha kifo chake. Mwili huo ulipelekwa kwenye hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Kakamega, huku wakazi hao wenye hofu wakisubiri matokeo ya upasuaji wake.
Tumepata mshangao kubwa sana hapa area ya Shikhambi huku chini jobless. Kuna mtu ambaye amepatikana kwa kichaka amekufa. Huyo mwili huyo ambaye amekufa pale, kuna gunia iko kando yake, na mwili wake upande ya juu kuna hana nguo. Kwa hivyo tunangoja DCI polisi wakuje washughulikie ndio tujue ni nani. Kuna wenyeji hapa wanasema kuna mtu ambaye ni mzee alikuwa anaishi karibu hapa, kwa siku kadhaa 4 hivi hajaonekana. Kwa hivyo tunangoja polisi wamtoe huyo mwili, kama watu wamemjua tumtambue.
Kulingana na venye tunasikia ripoti, inaonekana kuna mkazi alikuwa anaishi hapa na inaonekana kama siku 3-4 hivi haonekani. Sasa hatuwezi tukajua kama ni yeye ama sio yeye. Tunangoja DCIO wakuje, alafu tuwachunguze tujue shida ni nini, kwa sababu hapo mahali penye ako pia mwili unaharibika, kuna gunia iko hapo, hatujui hiyo gunia ni ya nini.
Hata inatustua sababu ukipata mtu amepotea, amekufa na hana kichwa imetoka ngozi, ambapo huyo mtu unajua hawezi julikana hata ni nani kwa saa hii. Hata mkimpendua, hata sisi wenyewe tukimpendua tuwezi jua ni nani, sababu hiyo ngozi ya kichwa imetoka.
Mashirika ya kijamii katika kaunti ya Kilifi, Kwale.